Endelea mbele mtazamaji wa EATV, kama ndio kwanza fungulia runinga yako, hii ni Dada kwa Hewa, kipindi pendwa kabisa ambacho kinakujia wewe Jumatatu mpaka Ijumaa. Leo ni Alhamis tulivu tu, Alhamis murwa, tunaizungumzia Relationship Thursday, masuala mazima ya mahusiano. Lakini kabla sijakwambia topic yetu ya soga ya pili inahusiana na nini, nataka nikwambie kuhusiana na mambo mazuri katika kuelekea msimu wa sikukuu festival. Mnapata uzuri eh? EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio tunawapenda sana wateja wetu na tunawajali sana, na ndio maana katika kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas, mwaka mpya, tumewaletea bando la matangazo ambayo kwa namna moja ama nyingine utayamudu na utaweza kuyafurahia kwa sababu nina bei nafuu kabisa ya mabando haya. Sasa basi tunayo kategori tatu. Kategori ya kwanza ni bando la kwanza ambalo lenyewe linabeba matangazo 20 ya TV. Unapata uzuri hapo? Tulia, nipe masikio yako na macho. Matangazo 20 ya TV, lakini mention 10 za radio. Nikisema mention namaanisha hizi mention ambazo tunavokaa hapa kama tunavyozungumzia Soleo, tunaielezea kama unavyoona Kilimanjaro Institute of Technology tunavyozielezea, ile ndo mention. Unapata zile 10 kwenye upande wa East Africa Radio, lakini pia unapata posti 5 za digital, kwa maana katika social zetu, social media zetu, Instagram ya EastAfricaTV, Facebook huko unapata 5 post tunakupostia matangazo yako, lakini pia unapata one interview, unakuja live kabisa kuja kuhojiwa, kuelezea biashara yako ama huduma yako ambayo unaitoa.
Social media.
Hiyo ni kategori yetu ya kwanza katika bando letu la kwanza. Lakini tukiingia katika bando letu la pili, linasema kwamba unapata matangazo 10 ya TV, kadhalika unapata mention 5 za radio na unapata posti 3 za digital, kwa maana tunakupostia matangazo yako katika social media zetu, Instagram EastAfricaTV, Facebook at East Africa TV. Na tukija katika sehemu yetu ya tatu, unapata matangazo 5 ya TV, lakini mention 3 za radio na posti 1 ya digital. Kwa hiyo usichelewe, muda unaofanya hivyo uje kulipia bei nafuu kabisa matangazo haya ambayo nimekutajia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0787633313. Narudia 0787633313, au kupitia email address yetu ambayo ni sales@eatv.tv, sales@eatv.tv, kwa maana ya sales@eatv.tv, pia na sales@eastafricaradio.com. Sasa basi unaweza pia ukafika ofisini kwetu hapa Mikocheni kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Wote mnakaribishwa, wadau wetu wa Dadas, karibuni sana kwa ajili ya kutangaza nasi hapa kwenye msimu huu wa sikukuu, festival special hiyo inaitwa. Umenipata uzuri hapa? Basi sawa, katika topic yetu ya pili ya soga tunazungumzia swala zima la mahusiano leo Alhamis, Relationship Thursday. Je, unaweza kuzaa na mtu kwa sababu amekuahidi kitu? Uko na mpenzi wako, aidha mwanamke anamshawishi mwanaume hapo mapenzi yayo kwamba nataka nizae na wewe, nitakupa zawadi mpenzi wangu. Pengine mwanaume yule handsome, nataka nipate mtoto mzuri, yani ile yani, au mwanaume anamshawishi mwanamke, mpenzi wangu natamani nizae na wewe, nizalie mtoto mmoja, nitakupatia zawadi nzuri utawahi kuiona katika maisha yako.
Kiona hivyo mwanaume mzuri.
Tena anakupamba pamba pale, wewe tena unaingia mkingi. Je, unaweza kufanya hivyo?
Naweza ndio. Kuzaa kwa ajili yani mtu
Yaani nizalie nakupa gari.
so gari mimi nitawa kwenye gari. Nipe nyumba, nijengee nyumba, nipe na hati jina langu hapo. Ninunulie gari. Si ndivyo? Nifungue akaunti yangu nijazie pesa ya kutosha. Ili mtoto wangu akija duniani asipate shida. Baba mimi nakuzalia. Kama kuna mtu yoyote yule anataka mtoto tu kutoka kwangu.
Ha.
Vigezo ni hivyo. Nijengee nyumba, ninunulie gari, pesa ya kutosha kwenye akaunti yangu, mimi nakuzalia.
Ha.
Tukua nakuzaa shilingi ngapi? Shilingi ngapi kuzaa? Na nikizaa mtoto anakuwa ni wangu pia, nakuwa nimepata faida mara mbili yake.
Ndio.
Nyumba, gari, pesa na mtoto. Sasa mimi nazaa.
Wakati huo anamwambia Bobita kununulia babake hata baskeli hajampa.
Aje?
Yaani wakati huo
Sasa yeye
Sasa
unamwambia hivyo mtoto
baba yake
mimi babake mimi
kununulia,
anamuhusu.
ananihusu nini? Mimi babake
babake mzazi baskeli hana.
Baba yake anamuhusu.
anihusu, huyo ni baba yake, mimi anihusu.
Yeye mwenyewe pikipiki ya kuendeshea kutafuta riziki hana.
Sasa mtu mpaka aseme kwamba anakupa kitu inamaanisha anacho. Hawezi akaniambia nitakupa gari, yeye hana, atanipa nini?
Ndio sina sasa uwezo wa gari, uwezo wa nyumba.
Mpaka unipe ndo nabeba nyumba mimba, yani niwe navyo tu mkononi.
Sasa ndio vitu hivyo hana, anakwambia bwana, mimi hivyo vitu ulivyovitaja haviko ndani ya uwezo wangu, labda mimi nitakuhakikishia tu nitakupa 500,000 hiyo ya kuanzia maisha, labda
Pa nyumba ni sasa ahadi yao mimi nazitaka.
Sasa 500,000 unaanzia nini?
mtoto asipate tabu, yani ukijifungua
Embu akome ashike adabu yake. Mimi
500,000 unaanzia nini?
upate
hamna, mimi hamna, hivyo hamna. Nipe kwanza niwe navyo na mimi ndo nashika ujauzito.
Sina hiyo vitu, mimi nakuoa tu, nataka na nitakuoa, nizalie nikuoe.
Basi sasa wewe unataka nini? Unamuona nani sasa? Nizae kwani mimi ndo nazaa watoto kwa
Right. Okay, basi tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na topiki hii tunaiongelea hapa, na hiki ndio ambacho walikisema.
na kweli tunaongeaga sana.
Kwa hiyo ina tafsiri gani mtu akikwambia nizalie nitakufanyia kitu fulani?
Ni uongo, anakuwa anakuongopea yeye, kuna kitu kwako anakitaka, akishakipata ni basi. Mimi najuaga wanaume ndo wako hivyo.
Kukutana na wanaume aina hiyo.
Yeah, wengi tu wanakuongopea, oh, labda nitakununulia simu, oh, sijui nini, mwishowe tu anakutumia hamna chochote, unabaki na tumbo lako unahangaika, hamna msaada. Nawashauri wasichana wenzangu, kama wewe umempenda mtu wewe tu zaa naye, ila usikae na mwanaume akakuongopea. Wanaume wengi ni waongo sasa hivi, balaa. Mtu anakuongopea, sio nitakununulia nyumba, sio nitakufanya nini, mwishowe anakuongopea, unahangaika na tumbo lako, ndio hivyo. Wengine unaozaa mimba zina baba, watoto wasichana tunahangaika.
Tatizo maelewano, ndio maana unaweza ukakubali kuzaa naye. Tatizo mnaweza mkakaa ndani mkaelewana na mkazaa. Kuniahidi, anawezekana akaniahidi kwamba nataka kuishi na wewe, unataka niwe mke wangu. Ndio inabidi nizae.
Ikatokea sasa kashakuahidi utakuwa mke wangu, umemzalia mtoto, mwisho wa siku ndoa ile ikaishia njiani. Utachukua maamuzi gani?
Hapana, maamuzi siwezi kuyachukua kwa sababu kama tupo wote bado tunaishi wote, siwezi kuyachukua. Kama atakuwa mimi na yeye tumeachana basi.
Unadhani sasa ni sahihi kukubaliana na mtu kwamba nizalie alafu nitakufanya kitu fulani? Kwa nini kama mmependana tu kawaida usizae mpaka akuahidi kitu?
Si unajua wengine wanapenda kudanganya. Wengine wanaweza wanapenda kudanganya kwamba tu labda nitakufanyia kitu fulani afu uzae. Sasa na wewe ukaona kwamba subiri na mimi nimekaa naye basi nizae. Asilimia nyingi wanapenda kudanganya wanaume afu baadaye wanageuka.
Kwa mimi siko tayari, kwa sababu inawezekana akakuahidi kitu alafu baadaye ushazaa maahadiano yote nakupo hayakamilishi.
Ushawahi kukutana na wanaume aina hiyo?
Kwa mimi sijawahi, ila kuna rafiki yangu mmoja lishawahi kumtokea, aliambiwaga akimzalia atamuoa, mpaka leo kazaa na hajaolewa. Ujumbe, waache tabia hiyo, sio nzuri. Kama mtu anampenda basi amuoe, sio mpaka amwahidi.
Haya basi, mtazamaji, hao ni baadhi tu ya wananchi ambao nilizungumza nao mtaani kuhusiana na hili kwamba je, uko tayari wewe kumzalia mwanaume eti kisa tu kwa sababu amekuahidi kitu? Kwa bonge la dada, vipi mpango mzima?
Mie kwamba nimzalie mtu kwa sababu ameniahidi, yani siwezi, yani hata aniahidi asiniahidi, yani vyote haviwezekani.
Ndio.
Yani kama nakuzalia, kwanza kwa nini nikuzalie? What do you mean kwamba eti nizalie? Yani kwani
Pengine amependa tu ulivyo, anahisi akichanganya damu atapata kitu kizuri.
eti nizalie? Kwani mimi nakuzalia wewe? What are you talking about?
Unajizalia mwenyewe
Yani kwamba mimi nimeweka mtoto miezi 9 hapa amekaa eti na and then nakuzalia eti nizalie.
wako wewe, unamchukua unaondoka naye.
Hapana, tunazaa, sema tuzae, tunazaa. Yani nikuzalie vipi? Na hata hiyo, hata useme tuzae, hata useme nizalie, sikuzalie. Yani it's too many.
Sasa unakuta mwanaume mwingine boke anapenda tu apate mtoto na wewe, afu anakuambia nitakupa gari, nitakupa kila kitu. Unamwambia tu nipe kwanza, unamzalia kwani kitu gani? Si unaona unakuwa umepata faida mbili, mtoto na
Nitazaa pale ambapo mimi na feel kwamba niko tayari kupata mtoto na huyo mtu ambaye niko naye pia yuko tayari. Nishafanya hilo kosa my before. Sawa, mambo ya kuzaazaa tu huku bila mipangilio maalum. Unaona eh? Matokeo yake ndo hayo. Yule mtu anasema kwamba mtu anakuahidi atakuoa mpaka I will not do that mistake again.
atakuoa mpaka uzae.
Na nilisema mimi baada ya hiyo nikasema kwamba the next time nitakuja inshallah, Mungu akijalia, kama nitakuja kupata mtoto tena itakuwa kwa sababu imekuwa planned. Mi vitu vya kutokuwa planned sivitaki, sivitaki, sivitaki. Na ndio maana imepita miaka mingi hujaona hata shughuli hiyo haijafanyika kwa sababu haiko kwenye mpango. Itakapokuwa kwenye mpango ndo ambapo nitafanya. Hamna mtu yote atakayenirubuni anything. Ni wakati mimi niko tayari na ninataka kufanya hivyo ndo nitaenda kufanya. Kwa sababu hakuna, asikwambie mtu, mimba nyingi ya kwanza kama mtu hajaolewa ilikuwa bahati mbaya, ni vurugu.
Kabisa.
I've been through that, sitaki kupitia. Pamoja kwamba sema mtoto sio bahati mbaya, mtoto ni baraka.
Bahati mbaya.
Na hata kama ulipata mimba kwa circumstances mbaya na nini, baadaye ulikuja kumpata yule mtoto you're like lakini Mungu amejalia mtoto ni baraka. Lakini lao kitu ambacho unapitia mwanangu, yani ni vurugu sana, yani mpaka unafika pale ambapo unasema Mungu amenibariki hiki kiumbe, asante. Sitaki kupitia hivyo vitu. So mimi I will plan. I will see mtu yote aniambii nizalie. Nikuzalie nini? Mimi ng'ombe. Yani wewe tu upandikize kupu kupu, afu mimi naenda kuzalia. No, sizalie mtu.
Mimi jamani, anayetaka kuzaliwa kwa mimi sijui ndo anataka mtoto, nipo. Mi kiwanda naleta tu ahadi zako.
We bibi, mbona unataka kulia tena?
Hapana, hapana.
Anataka kutuletea, unataka kuletea movie zile za
Andaa cha kufutia machozi.
Hapana, hapana, hapana.
kulia kama siku ile.
Katika maisha yangu mimi ambayo nimeishi miaka kadhaa iliyopita, kuna mtu nimempenda sana, nikamwachia kila kitu changu, yani moyo wangu nikamkabidhi, nikamsabilia. Na nilikuwa natamani awe mume wangu katika maisha yangu, kwa sababu ni mwanaume ambaye nilisema huyu ni mwanaume wangu mimi wa future, nije kuwa naye baadaye azemke na mume, tunaanzisha mahusiano hapa.
Ndio.
Na nilikuwa na mwanaume huyo mmoja. Mimi kawaida yangu nikianzisha mahusiano ni huyo huyo mwanaume mmoja, hawezi kutokea mwingine katikati.
Ndio.
Hata mwenyewe pia analijua hilo, kwa sababu miongoni mwa sifa ambazo alikuwa akizungumza, sifa hiyo pia mojawapo. Kwanza hata sijawahi kukuta hata dalili ya kuwa na mwanaume huyu bibie. Inapotokea misunderstanding za hapa na pale, akienda kushtaki nyumbani kwa mama yangu, anamuuliza au labda umemfumania, anasema ni kwa sifa hiyo mwanne nampa namba 1.
Hana.
Hana. Na vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea mpaka kulikuwa na mabonde, milima, kupanda na kushuka katika mahusiano yetu ya kutokukubalika, lakini niliweza kukadhabuti, nikasema one day yes. Nikasema hapa ili mwanaume aweze pengine naweza akaja kunioa baadaye, sijui nibebe mimba.
Toba.
Nikibeba mimba huyu kuna uwezekano baadaye, ikasema ngoja atakuwa mke wangu. Nikabeba mimba. Nimebeba mimba, nimezaa. Lakini sio mume wangu mpaka dakika hii.
Da.
Ila niliwish aje kuwa mume wangu. Na mpaka dakika hii mnaniulizaga mara nyingi sana, kwani wewe mbona tukuelewi, hauna mwanaume au yaani uko single? Yaani mimi sijielewi mpaka dakika hii, kwa sababu yani nashindwa kuanza mahusiano mapya mpaka dakika hii.
Bado una ndoto naye.
Na yani ni yakawa permanent tena katika miaka mingine kadhaa ijayo nianze na mtu mwingine. Yani ndio maana mpaka dakika hii nazungumza kwa hisia. Sina permanent mwanaume, sina bwana, yani sina mtu, yani natamani niwe umri huu niwe na mume wangu, niishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayataka ya kuto, tuliambiwa wala takraba zina, wala usikurubie zinaa. Na mimi sitaki zinaa, na ikimbiaje zinaa? Sina mume na nahitaji mume, na yule ambaye nilimtegemea aje kuwa mume wangu mpaka dakika hii niko dilema. Kwa hiyo basi waga nakaa tu hivi, yule mtoto ambaye nilidhani angeweza kuwa ngao katika baada ya kuzaa, miaka ikapita, mtu tukakaa sawa, ndo akawa chanzo cha mimi kuwa mke, kuolewa na yule baba yake, lakini ndo iko hivyo. Kwa hiyo hii topic aliyeitunga sijui ni nani kati yenu, nimeikuta tu mezani wakati mnazungumzia hapa, hata nimeenda mtaani nimerekodi, lakini mwenyewe inanisuta pia hii topic kwamba mimi binafsi nimezaa nikasema naweza
Tegemea kwamba
Nitaolewa.
nikaolewa,
utaolewa.
Maskini.
lakini sijaolewa.
Wanne, umenigusa sana leo.
Pole.
I think kati ya siku zote leo, hata siku ile uliolia hukunigusa sana kama leo. But Mungu si Harmonize. So Mungu ataleta.
Ati Mungu sio Harmonize.
Amina inshallah.
Kweli.
Umelitolea wapi hilo? Au limekuja tu?
Tumeamua kuwachekesha kidogo. Maoni yenu basi kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV, Facebook @EastAfricaTV, lakini YouTube tuko East Africa TV na Twitter East Africa TV. Kabla hatujaenda mapumziko, Maznat wana maneno mengi sana sana.
Maznat kiukweli, kwanza tu tuseme shukrani kwao, tunapendeza kila siku hapa kwa makeup nzuri kama hivi, afu makeup zao OG kabisa, hazichujuki usoni. Na mimi nakwambia wewe mwenye shughuli yako, wewe mwenye harusi yako, una kitchen party, sijui unataka nini, makeup hapo wanafanya Mikocheni tu, saluni yao ipo Maznat, wanakufanyia makeup vizuri, unaenda kanisani, unaenda ukumbini, hakuna kwenda kurudia rudia mara mia mia. Lakini pia kwa wale ambao wana ndoto za kujiajiri au kuajiliwa kwa kuwa na vipaji tofauti tofauti, labda kushona, kupika keki, kupamba, I mean kufanya makeup, kama unahitaji basi Maznat College wapo kwa ajili yako na wanakusubiri haswa. Usianze kusema mimi sijafika hata form 6, hamna. Ni nia yako tu, kama una nia unaenda pale na unajichukulia ujuzi wako kiulaini. Unaweza kuwapigia namba zao ni 0712 000 666 au 0752 444470.
Right, tunaenda mapumziko.
Basi tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaingia mtukati, usiondoke, tuna mengi mazuri ikiwa leo ni Relationship Thursday.